Kwa sasa michezo ndio kitu ambacho kimeshika hatamu katika dunia ya sasa ya ulimwengu wa science na teknolojia. Ama kwa hakika michezo ni kitu ambacho kinafuatiliwa na watu wengi mbalimbali. Inawezekana wewe ni mpenzi wa michezo tofauti tofauti, umekuwa ukishuhudia mechi mbalimbali zikiendelea kuchezwa uwanjani, lakini hujui nyuma ya pazia kinachotokea katika uongozi ama kwa wadau mbalimbali wa michezo hiyo. Usijiulize sana ni wapi ambapo utapata taarifa zote ambazo zinahusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo kuhusiana na viongozi, wachezaji, hali kadhalika hata na kwa wadau mbalimbali wa michezo hiyo. Chaka lako pekee la kukujuza hayo yote ni Rich Sports ambayo inakuletea updates mbalimbali za kimichezo kuanzia hapa nyumbani mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, kuendelea kufahamu yale yote ya kimichezo yanaendelea kujiri katika viunga hivyo. Kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, nikusihi tu bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote mpya zinazowekwa katika Rich Sports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kupita na taarifa hizo. Lakini pia kama tayari umekwisha fanya hivyo, nikupe hongera, kwani umejiunga na familia kubwa kabisa ya wanamichezo wenzako ya Rich Sports na umekuwa haupitwi na habari zote kemkem za kimichezo. Cha muhimu, endelea kufuatilia Rich Sports, lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kuwa sambamba nasi. Ama kwa hakika Rich Sports tunatoa taarifa zote zenye ukweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Sasa katika klabu ya Simba Sports ambayo hivi sasa ipo huko nchini Sudan ikiendelea kujifua, kujiweka imara ili kuendelea na ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo hivi sasa ikiwa imeipisha michuano ya CHAN ikiwa inaendelea hapa barani Afrika na ligi mbalimbali zikiwa zimesimama kuipisha michuano hiyo, ambapo Simba kabla ya mchezo wao jana dhidi ya Asante Kotoko mnamo siku ya Jumamosi, kwa upande wa timu ya Simba ya wanawake yani Simba Queens walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Ushindi huu ambao uliwapelekea kushinda taji la CECAFA, ambapo taji hilo ni taji la kanda maalum ya Afrika Mashariki na Kati kwa upande wa vilabu vya wanawake, ambapo katika klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake mshindi ama bingwa wanakwenda kuchuana kutokana na kanda maalum kama ilivyo kwa upande wa kanda ya COSAFA na huku ilivyo kwa upande wa CECAFA pamoja na kanda nyingine mbalimbali za hapa barani Afrika. Hivyo Simba imefanikiwa kwenda kuiwakilisha kanda ya CECAFA ikienda kuchuana vikali na kanda nyingine ili kutoa ubingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao wameendelea na michezo yao ya kirafiki huko nchini Ghana hivi sasa, ikiwa baadhi ya wachezaji wao wameachwa kuelekea katika timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ikiwa wanaitumikia taifa katika majukumu haya ya kitaifa, na wachezaji wengine wakielekea huko nchini Sudan kwa ajili ya kuendelea kujifua ili kujiweka imara katika msimu huu wa 2022 2023, ambapo katika siku ya jana walifanikiwa kucheza mchezo mmoja na timu ya Asante Kotoko ya huko nchini Ghana na kuibuka na ushindi wa magoli 4-2, ambapo mpaka kipindi cha kwanza kinatamatika Simba Sports Club walikuwa mbele kwa magoli 3-1, na mpaka mpira unatamatika wakaibuka na ushindi huo wa magoli 4-2, ambapo kocha Zoran Maki kama inavyosadikika, huyu ni kocha ambaye anapenda kwenda na wachezaji wake ambao anatamani afanye nao kazi, anatamani angalie ni yupi ambaye anafaa, yupi ambaye hafai, na sio kuchaguliwa wachezaji. Kama inavyofahamika, kulitokea sintofahamu kwa baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba Sports Club kuweza kuachwa na kutolewa kwa mkopo kuelekea katika vilabu vingine, ikiwa ni mojawapo ya sababu iliyosababishwa na kocha Zoran Maki kutowahitaji wachezaji hao, ambapo katika wachezaji hao miongoni mwake akihusishwa Victor Akpan ambaye huyu alisajiliwa kutokea katika timu ya Coastal Union ya huko mkoani Tanga. Mbali na mchezaji huyo pia kocha Zoran Maki alifanikiwa kuondoa Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mushimba Mugalu, ambapo hivi sasa akiwa anahangaikia kutafuta forward ambaye anaweza karikava nafasi hiyo na kuweza kuofa kitu ambacho kitakuwa na umuhimu zaidi, licha ya kuwa na mzungu ambaye ni Dejan Djordjevic ambaye hivi sasa akiwa anavalia jezi nambari 7 mgongoni, bado amekuwa na uhitaji wa mastriker ili kuweza kuendelea kuimarisha safu yake ya ushambuliaji, licha ya kuwa na John Raphael Bocco, lakini ameonekana kuwa na uhitaji wa mshambuliaji mwingine. Hivyo Simba ikawa imelazimika kuingia makubaliano na timu ya Vipers ya huko nchini Uganda, ambapo timu hii ikiwa na mshambuliaji wake anayefahamika kwa jina la Cesar Manzoki Lobi, ambaye huyu ni raia wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo, ambaye sasa hivi akiwa anahitajika na timu ya Simba Sports mara baada ya kukaa mezani na kufanya mazungumzo ya hapa na pale kuhusiana na kuinasa saini ya mchezaji huyo. Simba kwa haraka haraka haikufanikiwa kuinasa saini ya mchezaji huyo, ambapo timu ya Simba Sports Club ilibidi ivunje mkataba na mchezaji huyo ndipo waweze kumpata. Lakini mchezaji huyo alisalia na miezi michache ili kuweza kutamatisha mkataba wake, ambapo Simba wangeweza kumpata bure bila ya kuvunja mkataba ama kutoa pesa ambayo ingeweza kuvunja mkataba ili waweze kumpata mchezaji huyo. Hivyo Simba wakaingia makubaliano na Vipers ya huko nchini Uganda kwamba mara baada ya Cesar Manzoki kumaliza mkataba wake ndani ya miezi hiyo mitatu aweze kujiunga na timu ya Simba Sports Club, ambapo mara baada ya maongezi hayo kuna baadhi ya matakwa ambayo Simba hawakuweza kukidhi, ambapo matakwa hayo yalikuwa yakihitajiwa na timu ya Vipers ili kuweza kumwachia moja kwa moja mchezaji huyo kwenda kujiunga na kikosi cha timu ya Simba Sports Club, ambapo mara baada ya kutokea kwa sintofahamu hiyo mchezaji huyo imebidi kwenda kujiunga na timu ya huko nchini China kwa muda wa miezi minne mpaka pale mkataba wake wa miezi hiyo utakapoisha ndipo ataweza kujiunga na timu ya Simba Sports Club, ambapo hivi sasa Cesar Manzoki Lobi akiwa amejiunga na timu ya Dalian Pro, akisema mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti akionyesha pale kwamba ameelekea nchini huko kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo. Katika caption akiwa ameandika Dalian Pro New Challenge. Kwa upande wake akiwa amesema kwamba huko anakwenda kupata challenge mpya ili kuendelea kujifua na kujiimarisha vizuri zaidi aweze kurudi katika timu ya Simba Sports Club, ambapo inasadikika yeye mwenyewe kwa mapenzi yake anahitajia kuichezea timu ya Simba Sports Club, na ndiyo sababu ilipelekea kwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, licha ya kuwa wamefunga safari mpaka kuelekea nchini Uganda kwa ajili ya mazungumzo na timu ya Vipers ili kumnasa nyota huyo, hakufua dafu mbele ya mchezaji huyo ambaye yeye ameonyesha mapenzi makubwa na timu ya Simba Sports Club. Hivyo basi akiwa hivi sasa ameshaelekea nchini humo ambapo dili lake litamalizika mnamo mwezi Disemba na ndipo atajiunga na timu ya Simba Sports Club. Sasa taharuki na hamaki imezidi kuzuka kwa wanamichezo, wanasoka pamoja na wadau mbalimbali wa michezo kuhusiana na Cesar Manzoki kuelekea huko nchini China. Je, ataweza kurejea nchini Tanzania kujiunga na timu ya Simba Sports Club kama inavyofahamika na kama inavyosadikika kwamba katika nchi ya China malipo yao ni mazuri na wachezaji wengi wanaelekea huko nchini China huwa wanalipwa vizuri kiasi kwamba hata wanasahau kurudi katika vilabu vikubwa. Mfano mdogo hata kwa wachezaji wa Ulaya, Oscar ambaye huyu ni mchezaji wa raia wa Brazil akiwa ametimkia katika nchi ya China mara baada ya kusikia dau pamoja na donge nono la huko nchini China, ameenda kujiunga na timu mojawapo huko nchini China akiwa na umri mdogo, na ndipo ikawa tamati ya soka lake la nchini Ulaya, la barani Ulaya, hali kadhalika hata katika timu mbalimbali kubwa zinazofahamika hapa duniani, kutokana na China kuwa na malipo mazuri ambapo wachezaji wengi wakubwa hata barani Ulaya wamekuwa wakienda kujiunga na ligi hiyo ili kuendelea kujiendeleza vizuri kabisa kiuchumi. Hivyo taharuki na hofu imezidi kutanda kwa wanasimba kuona kwamba mchezaji huyo pengine anaweza akanogewa akaekewa dau nono na wachina hao na kuweza kusalia huko huko nchini China, kutoweza tena kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na timu ya Simba Sports Club. Hivyo lawama zikielekezwa kwa uongozi wa Simba kwa nini hakukidhi matakwa mapema ya timu hiyo ya Vipers ili Manzoki Lobi aweze kutua katika klabu hiyo. Yote kwa yote ni jambo la kusubiri. Endelea kuungamana nasi Rich Sports tukujuze ni kipi ambacho kinaendelea kujiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Tunakuletea taarifa zote kemkem zinazogusa mambo mbalimbali ya kimichezo kuanzia hapa nyumbani hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, bonyeza neno limeandikwa subscribe ili uweze kuungamana nasi. Lakini pia kama tayari umekwisha jiunga nasi, basi usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazak Omari. Nifuatilie Instagram kama Abdulrazak_26.